Naam, hujambo mwanamichezo na karibu tena. Hii ni Zoomer Online TV, sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Karibu sana nikujuze taarifa mbalimbali ambazo nimekusogezea kwa siku ya leo, lakini nikushukuru zaidi na zaidi wewe ambao umeweza kusubscribe na kuigusa alama ya kengele na kujiunganisha na familia hii kubwa na ya kipekee sana ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Wewe ambao hujafanya hivyo, basi fursa ya kufanya hivyo uko nayo. Hakikisha unabonyeza subscribe, unagusa alama kengele, alafu wewe pia unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu za michezo, lakini pia unakuwa sehemu kubwa ama sehemu kuu kabisa ya familia hii ya kimichezo pamoja na ya kiburudani. Endelea pia kuweka comment ya kwako, na msimu huu wa sikukuu za Christmas pamoja na mwaka mpya tutakuwa na zawadi kede kede kutokea Zoomer Online TV, tukiwazawadia watazamaji wetu maarufu ama watazamaji wetu wale ambao wanatufuatilia kwa ukaribu zaidi. Ni kwa kuhakikisha kwamba unatuma komenti yako na komenti zako tutakuwa tunazisoma moja kwa moja kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Karibu sasa nikujuze taarifa kuu ama kubwa ambayo nimekuandalia kwa siku ya leo, ikiwa tayari zimesalia siku chache kabisa dirisha dogo la usajili liweze kufunguliwa rasmi ili kuweza kufanyika marekebisho na masahihisho ya kuweza kuwasajili wachezaji mbalimbali katika vilabu mbalimbali. Na nikukumbusha tu klabu ya Wekundu Msimbazi ni miongoni mwa vilabu ambavyo ilishawahi kuzungumza ama kiongozi wake anamzungumzia Try Again alishawahi kuzungumza na kusema kwamba klabu hii itaachana na baadhi ya wachezaji ama alisema kwamba kuna wachezaji watapoteza nafasi zao kwenye dirisha dogo la usajili, ikizingatiwa kwamba kinachotafutwa sasa hivi ama kinachoangaliwa zaidi na klabu ya Wekundu Msimbazi ni mafanikio. Hivyo hawatakuwa tayari kuendelea kusalia na mchezaji ambaye atakuwa ajitumi au atakayekuwa afanyi vizuri mchezoni. Alizungumza hivyo Try Again na sisi tuliyachukua kama vile ambavyo aliweza kuyasema. Sasa wakati hayo yakiwa yanaendelea na dirisha likiwa jirani kabisa ama likiwa karibu kufunguliwa, tayari Simba imekwisha kuanza kuchanga karata zake na ilikwisha kumsajili mchezaji mmoja ambaye nilishakuambia akitokea katika klabu ya Mtibwa Sugar. Imebakia tu yeye kuweza kutambulishwa rasmi. Mazungumzo yalikwenda vizuri kati ya pande zote na tayari mchezaji huyo alikwisha kusajiliwa, na sasa wameamua tena kutua kwa kinda mwingine mwenye umri wa miaka 23 ili kuhakikisha kwamba anatua katika viunga vya klabu ya Wekundu Msimbazi na kuweza kutoa huduma yake pale. Hapo namzungumzia nani utafahamu muda si mrefu, mtazamaji wa Zoomer Online TV. Lakini ikiwa ni miaka 3 sasa tokea Simba iweze kuwa na kiungo mwenye asili ya ukabaji, yani tunasema typical defensive midfielder, kama ilivyokuwa kwa Thadeo Lwanga, James Kotei pamoja na Gerson Fraga, jambo ambalo linaipelekea klabu hii ya Wekundu Msimbazi kuweza kucheza na viungo wawili kwenye eneo la uzuiaji, yani kwa mfumo wa 4-2-3-1 kwa muda mrefu sana. Lakini kwa sasa klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi imesema haiko tayari kuendelea kuona mfumo huo ukiendelea kutumika, lakini pia hawako tayari kuona kwamba wanakosa ama wanamkosa mtu ambaye tunaweza kumuita ni kiungo mkabaji asili kabisa. Hivyo wameamua sasa kuweza kutua pale nchini Morocco kwa ajili ya kuweza kuchukua ama kumchukua kinda mwenye umri wa miaka 23 kuweza kujiunga na klabu ya Wekundu Msimbazi kwa ajili ya kuweza kutoa huduma katika eneo hilo la kiungo mkabaji. Kwa sasa klabu ya Wekundu Msimbazi imetua Morocco katika timu ya Union Touarga Sportive ili kuweza kufanya mazungumzo na kiungo mkabaji raia wa nchini Chadi. Hapa namzungumzia Eric Mbangossoum, na mazungumzo yake yanaendelea vizuri ama yamekwisha kufanyika vizuri ili aweze kusajiliwa na klabu ya Wekundu Msimbazi kwenye dirisha dogo la usajili ambalo linafunguliwa rasmi tarehe ya 15 mwezi huu wa 12. Kumbuka kwamba mchezaji huyu ambaye anatajwa na klabu ya Wekundu Msimbazi kwa sasa anachezea ligi kuu nchini Morocco, timu ya Union Touarga ya pale nchini Morocco, na anacheza ligi kuu. Na kwa sasa klabu ya Wekundu Msimbazi imekwisha kumaliza kila kitu ili kuweza kumnunua na kuweza kukamilisha usajili wake katika dirisha dogo la usajili na hatimaye aweze kutua katika viunga vya klabu ya Wekundu Msimbazi kuweza kuitoa huduma yake hapo. Mazungumzo yamekwenda vizuri ama yameanza na yalianza wiki iliyopita, ambapo kila kitu kimekwenda sawa na muda wowote kuanzia sasa mchezaji huyo atatua nchini Tanzania kuja kuitumikia klabu ya Wekundu Msimbazi kwa mkataba wa miaka 2, huku ikielezwa ada yake ya uhamisho ni dolari 250,000 na mshahara wa dola 9,000. Kwa usajili huu ni kwamba klabu ya Wekundu Msimbazi tunaweza kusema itakuwa imelamba dume katika tatizo la kiungo mkabaji wa chini. Kuanzia hapo litakuwa sasa tatizo hilo limekwisha na itabakia tu kuwa hadithi kuwa kuna watu waliwahi kucheza maeneo hayo, ikizingatiwa kwamba Mchezaji huyu amekuwa akionyesha viwango bora sana ama amekuwa akifanya vizuri sana, na ikizingatiwa pia umri wake bado ni kijana ambaye anaweza kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwa viwango vikubwa, kwa sababu amezaliwa tarehe 26 mwezi wa 5 mwaka 2000 nchini Chadi, na amekuwa na urefu ama ana urefu wa mita 1.85, na akitua ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi basi mambo yanaweza yakawa ni mazuri kabisa na wanasimba wakasahau baadhi ya vitu ambavyo wamekuwa wakivililia mara kwa mara. Huyu ni nani? Eric Mbango Soum, kiungo mkabaji huyu anatarajia kutoka katika viunga vya klabu ya Wekundu wa Msimbazi akitokea pale nchini Morocco, na inaelezwa kwamba wachezaji wote ambao kwa sasa watakuwa wanasajiliwa ama ambao wanasajiliwa katika dirisha dogo la usajili ni mapendekezo ya mwalimu mpya aliyetua katika viunga vya klabu ya Wekundu wa Msimbazi akichukua nafasi ya Robertinho. Hapa namzungumzia mwalimu ama kocha Benchikha. Mara baada ya kuweza kuletewa majina kadhaa, basi huyu naye ama Eric ni miongoni mwa watu ambao kocha huyu ameweza kupendekezwa kwamba aweze kusajiliwa mapema sana katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, na umri umembeba zaidi na kufanya aweze kukubalika na viongozi pamoja na wadau mbalimbali wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Lakini nikujuze tu mtazamaji wa Zoomer Online TV, sisi tutaendelea kukuletea taarifa na siku tu anayotua hapa, sisi tutakuletea taarifa yake moja kwa moja akitua katika viwanja ama akitua nchini Tanzania. Sisi kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba wewe unapata taarifa hizo kwa undani zaidi. Lakini ili upate yote haya, hakikisha umesubscribe alafu umeigusa alama ya kengele na umejiunganisha na familia hii kubwa na ya kipekee sana ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Asante kwako ambao umeweka comment yako, endelea kutuma comment yako na sisi tutakuwa tunaisoma, na comment zinapokuwa nyingi basi una uwezo wa kujishindia zawadi mbalimbali ikiwa ni kwenye msimu huu wa Christmas pamoja na mwaka mpya. Hakikisha unaifuatilia Zuma kwa ukaribu sana. Tutakuwa na viji maswali kadhaa ambavyo tutakuwa tunaviuliza vya kimichezo, maswali ya kimichezo ambayo tutakuwa tunauliza katikati huku na sehemu ya comment tutakuwa tunauliza maswali kadhaa, alafu moja kwa moja utakuwa unapata nafasi ya kuweza kujishindia zawadi mbalimbali ambazo tutakuwa tunazitoa sisi Zoomer Online TV. Asante sana, asante sana kwa kusubscribe na kuigusa alama ya kengele. Hakikisha kwamba unabaki salama, endelea kufanya maandalizi mema kabisa ya Christmas pamoja na mwaka mpya. Hakikisha unabaki salama.